Bado kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakizidi kuendelea kwenye baadhi ya maeneo, ambapo hii leo kuna moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikiwasikitisha walio wengi. Hasa watu wasiojulikana wamechoma ofisi ya mtendaji wa kata ya Silambo wilaya Kaliua mkoani Tabora na kutokomea kusikojulikana, hadi inasababisha uharibifu wa jengo la ofisi hiyo pamoja na kuteketeza kwa nyaraka zote za serikali zilizokuwa zinahifadhiwa kwenye ofisi hiyo, huku chanzo cha tukio hilo kikiwa bado hakijafahamika. Akitoa taarifa kuhusiana na tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Gerard Mongella amelaani kitendo hicho na kulitaka jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi wa tukio hilo ili kuwabaini wahusika na kueleza kuwa ofisi hiyo walikuwa wamepangishwa kuendeshea shughuli za kiserikali. Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha polisi wilaya Kaliua mrakibu mwandamizi wa polisi Mahemba Kavalambi amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kuwataka wananchi kuacha kufanya vitendo kama hivyo. Naye diwani wa kata hiyo ya Silambo Mashaka Musa amestaajabu kutokea kwa tukio hilo katika eneo lake na utawala na kueleza kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria na kuungana na jeshi la polisi kuwasaka waliohusika na tukio hilo. Nao baadhi ya wakazi wa mtaa wa Silambo, Zainabu Yusufu na Shabani Hamisi, wamesikitishwa na tukio hilo na kusema kuwa tukio hilo limesababishwa uharibifu wa nyaraka za serikali, huku akiahidi kuviunga mkono vyombo vya dola kuwabaini waliohusika na tukio la aina hiyo. Kwa hiyo hayo ni matukio ambayo yametokea kule Silambo mara baada ya wananchi wasiojulikana kuweza kuchoma ofisi ya mtendaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.